Hapa tutafanya mazoezi. Mazoezi, tafuta mfumo. Kutafuta mfumo. Haya. Hapa tuseme, hapa nitaanza na swali ambalo ningeweka kwa hiyo leseni ambayo imepita, lakini tutafanya kitu kingine. Naulizwa, kuna pembe tatu ngapi? Kuna pembe tatu ngapi? Kuna moja. Tuseme kuna moja, kuna mbili, tatu, nne. Jibu ni nne. Hapana, hakuwezi kuwa na, haziwezi kuwa ni nne pekee. Utaandika 1, 2, 3, 4, 5. Hii yote ni pembe tatu. Hii ndio ya tano. Umeona kile ambacho nimefanya? Kwa hivyo jibu 5. Acha tusonge mbele. Tunaambiwa mbuzi mmoja ako na miguu nne. Miguu nne. Nne. Mbuzi au mambuzi, ni mambuzi. Mbuzi wawili wako na miguu 8. Mbuzi watatu watakuwa na miguu ngapi? Watakuwa na miguu ngapi? Hapa tunaambia mbuzi moja ako na miguu 4. 1, 2, 3, 4. Wawili pamoja, kuna moja na kuna wa pili. Umeongezea mwingine 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo wamefika miguu 8. 3 utaongeza 1, 2, 3, 4 ufike 12. Au unaweza fanya hivi. Unaweza andika 3, 4 ni. Kwa hivyo ni miguu. Haya. Ni umbo gani tatu zitafuatilia? Ni umbo gani tatu zitafuatilia? Zitafuatilia. Kuna hii. Kuna pete. Kuna pembe sita. Kuna hii tena. Kuna pete. Gani ndio itafuatilia? Kuna 1, 2, 3. Alafu 1, 2. 3 ni gani? Ni hiyo ndio inafuatilia. Lakini wameuliza gani tatu zinafuatilia. Kwa hivyo hii ni 1. Tuchore nini inakuja baada ya hiyo? Hii. Alafu badala hii ni hii. Alafu badala hii ni pete. Kwa hivyo hiyo ndio jibu. Tunaulizwa ni umbo gani zimekosekana. Kuna pembe tano. Tuseme hii ni pembe tano, hii ni pembe tatu. Duara, pembe tano tena. Wanaruka, wanaandika hiyo hiyo hiyo. Aya, pembe tatu, pembe tano, pembe tatu. Hii. Kwa hivyo tutachora tu hivyo. Alafu tutaangalia ni nambari gani iko chini ya gani, alafu tuandike, tuchore tu hapo. Kwa hivyo hii ni alafu pembe tano, alafu hii tena. Hiyo ndio jibu. Haya, asanteni. Asanteni, leseni imeisha hapo.